Hakuna kitakachowatenganisha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika wakati huu ambao wako kwenye mahaba mazito, pengine labda miaka ya mbele hivi, ila kwa miaka ya sasa panapo pumzi, uhai na majaliwa, wataendelea kuwa sana kwenye ndoa yao, japo wamegombana na tukaambiwa wameweza kuitwa kwenye vikao kama vitano hivi na familia nzima, kila mmoja atoe nyongo na madukuduku yake. Lengo ni kuweza kusuruhisha na wasisikie tena kelele wala Zuchu na Diamond Platnumz wameachana. Familia imeweza kuwakutanisha na wamepatana. Sasa ili kulithibitisha hilo, Zuchu hadharani kabisa pasi na kuficha chochote ameonyesha pete yake ile ambayo Diamond Platnumz aliweza kumvesha siku ya ndoa yao na kuongea na mashabiki kwamba hatimaye amerudi katika mahusiano yake mazito ambayo alikuwa akiyafikiria na kuyawaza kwa namna gani ambavyo ataweza kuyarudisha, maana hasira alizozionyesha kwa masiku yaliyopita yalikuwa ni mambo magumu sana, na ye mwenyewe pia alikaa chini akafikiria na kuona kwamba hiki alichokifanya kiukweli sio kizuri, kwani sometimes huwa zinatokea hasira za hapa na pale. Binadamu kuweza kukosana, kupishana ni vitu ambavyo vipo, huwezi of course ukapinga kitu ambacho ni cha asilia, hasa na kwa sisi binadamu tumeumbiwa, kila mmoja ana madhaifu yake, kila mmoja ana njia ambayo anaitumia katika kusolve matatizo yake. Kuna wengine ukimkera atatumia wiki, mwingine mwezi, mwingine miezi, mwingine masiku kadhaa tu, na mwingine pia unapojirudisha na kumwomba msamaha huwa ni mwepesi zaidi kuweza kukumbuka na kusamehe kile ambacho kimekuwa kikiwakwaza baina yao. So kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu walionekana kabisa kuwa na hasira kwa upande wote wawili. Zuchu alikuwa na hasira na Diamond Platnumz pia alikuwa ni mwenye hasira, hasa pale ambapo anaona anamwelekeza mwenzake hataki kuelewa wala hataki kabisa kusikia kile ambacho amekuwa akielezwa na kuambiwa. So akaona sio mbaya kama na yeye pia atakaa kimya na kuacha mpaka pale ambapo Zuchu hasira zake zimeisha na ataendelea kuwa naye kama mpenzi wake ambaye amekuwa akimhitaji kwa muda mrefu, na of course ni wanandoa hawa. So haikuwa rahisi kwa hao kivyepesi wepesi tu kuweza kugombana na kuachana kiasi ambacho watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba Diamond pengine alikuwa ni mchochezi na mgombanishi zaidi katika hili. Mimi nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujajiunga na familia hii kubwa ya habari pamoja na matukio ya burudani, jiunge nasi hapa, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari, matukio pamoja na mambo mazito ambayo yamekuwa yakiendelea kila siku. Sisi tukwambie tu kwamba have a good time, uwe mwanafamilia wetu bora wa hapa na habari zetu.